Mlikuwa mnafanya nini hapa? Naanza na wewe.
Abe.
Mlikuwa mnafanya nini hapa? Wewe, mlikuwa mnafanya nini hapa?
Blaza, tusamehe.
Natafuta watu wanaofanya mapenzi katika msitu wangu. Kumbe ndio nyie. Eh?
Blaza, ni makosa yangu, naomba nisamehe.
Nyamaza wewe. Nitakumwaga mavi sasa hivi. Na wewe kichenchede, hamna pesa ya kwenda gesti? Nauliza, hamna pesa ya kwenda gesti? Kwa nini nimetoka huko mnakuja kunyanduana kwenye pori langu? Mnakuja mna marana humo katika pori langu, si ndio? Eh? Nani kawapa ruhusa kuingia huko? Wewe, pori la babako kweli?
Hapana.
Wewe usiseme hivyo, nyamaza pumbavu, nitakukata kichwa sasa hivi. Wewe, pori la mjombako.
Hapana.
Kwa hiyo ndio mmekuja kwenye himaya yangu bila ruksa yangu, mnakuja mnafanya fanya mapenzi, mnanyanduana humu. Ndio maana wanyama wote wamekimbia kwa ajili yenu, mnapalana pumbavu nyie. Eh? Kaa chini wewe. Na wewe. Natafuta watu wanaofanya fanya mapenzi katika shamba langu. Natafuta watu wanaofanya fanya mapenzi katika msitu wangu. Kumbe ndio nyie. Eh?
Hapana blaza, naomba tusamehe.
Wewe nyamaza. Lazima niwanyandue. Nimesemaje? Lazima niwanyandue. Wewe simama juu. Simama juu. Wewe
Abe.
mwimbio.
Johnson kati kati Johnson kati kati Johnson kati kati Johnson kati.
Natosha. Mtoto mashallah, kaa chini. Lazima nikupake futa. Lazima nikupake futa. Na nilivyokuwa na upwiru huu, lazima utanitambua.
Hapana, naomba tusamehe.
Nakwambia wewe, nyamaza. Simama juu. Haya, mwimbie.
Mpenzi wangu katika, mpenzi wangu katika, mpenzi wangu katika, mpenzi wangu katika.
Inatosha. Mtoto kiuno laini kama kina mfupa. Kaa chini. Mtii sheria bila shuruti. Mpo vizuri, mnaripa. Mnafaa kuingia katika timu yangu. Simama juu. Vaa viatu vyako. Oh. Twende. Wewe. Pata huko. Ole wake mtu akimbie hapa. Na mguu wa kuku hapa.
Ja, mtu mwitu, nafahamu ufanisi wako. Umepata watu wangapi? Unamaanisha genda zote,
Vile unavyotaka wewe ndivyo hivyo hivyo alivyo.
yaani wanaume na wanawake, si ndio? Okay, unaweza kwenda kutuonesha? Sawa.
Ya. Acha. Kazi nzuri sana. Na ndio maana tunakuamini. Sasa kabla tujachukua maamuzi kuwa tunaondoka nao wote au tunawaacha wote, kwa sababu lazima tupate vigezo kwanza. Kuna kazi nyingi nataka nikupe. Sawa? Tunataka damu ya mabinti vigoli lita 5. Mara utakapopata basi tunataka utupe taarifa mapema. Okay. Tunaondoka na huyo hapa. Mfungue.
Picha.
Mwezi sehemu kama hizi.
Ulienda ukaona, ulizunguka ukaona.
Sasa nisikilizeni kwanza, poleni na safari.
Asante.
Nafikiri hapa ndo eneo husika, tumeshafika. Kama mnavyoona mazingira ni mazuri, yanavutia, yanapendeza. Karibuni mpige picha, mjifunze, mzurule, mjifunze kile kilichowafanya nyinyi mje hapa.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye mji wa mtu, kila sehemu ina utaratibu wake na kanuni zake. Hilo tuelewane.
Ndio.
Mimi nawaruhusuni huku, nendeni kazuruleni, kapigeni picha, kajifunzeni, na huku pia nendeni. Lakini kuna kanuni upande huu, sijui mnanielewa. Upande huu jamani, tafadhali naombeni tusisogee upande wa huu.
Kwa nini? Kwani huku kuna nini mpaka tusiende?
Atuambie.
Madam, esho letu era shangana noro letu mera.
We kelele wewe. Umesema upande wao mnakwenda, mimi naenda toilet mara moja.
Sikilizeni, sikilizeni. Hivi mmemuelewa madamu wenu? Eti
kule mnaenda huko ila kule hamna kwenda.
Nyinyi mmemuelewa?
Pengine kuna madini huku.
Wewe.
Sikilizeni. Wanangu wewe mwoga unaenda wewe.
Sasa mwenzangu sikwambie. Tusije tukaenda mwenzangu huko tukarudi hatuna viuno, hatuna miguu. Mimi siendi.
Ni huko.
Bebe.
Ah, si hatuendi bwana. Wewe kama unaenda nenda.
Baba
anakonda
Wewe twende tena. Yaani kuna vitu vizuri.
Wewe unakubali kwenda peke yako?
Tukatazwe.
Eti.
Tuondoke.
Mtauponza.
Jamani,